Ambao wataweza kupeperusha bendera ya ACT-Wazalendo kwenye uchaguzi wa Oktoba. Kwa hiyo kwenye maamuzi ya kamati kuu, mimi Mwanaisha Mdeme niliweza kuteuliwa kuwa mgombea wa jimbo la Kigamboni kupitia ACT-Wazalendo. Lakini mchakato huu haukuanzia tu kwenye kamati kuu, mchakato huu ulianzia kwenye kura za maoni, ambapo kwa jimbo la Kigamboni tuliweza kufanya kura ya maoni tarehe 9 mwezi wa 8 na hatimaye kuibuka mshindi kwa asilimia 77. Kwa hiyo baada ya kura za maoni tukaingia kwenye mchakato wa kamati kuu na hatimaye nikapata uteuzi tarehe 15, na leo nimeweza kufika hapa kwa msimamizi wa uchaguzi na nimefanikiwa kuchukua fomu hii ya uchaguzi katika kuelekea uchaguzi wa 2020. Sisi ACT-Wazalendo jimbo la Kigamboni kwanza tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa uchaguzi. Tuko tayari kwa uchaguzi na tutahakikisha tunaweza kufika kata kwa kata, tunafika mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Na chama chetu kimeweza kutengeneza ilani ambayo naamini ndio ilani bora kuliko ilani zote za vyama vingine. Kwa hiyo kwa sera zilizopo kwenye ilani yetu tutaweza kuwafikia wananchi wote wa Kigamboni, kuwaelewesha sera zetu na hatimaye kupata ushindi kwa kishindo. Lakini pia leo tumeweza kuwasilisha ratiba zetu za mikutano ya hadhara kwa kata pamoja na jimbo kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia hivyo naamini tutaweza kufanya kampeni za kistaarabu na mwisho wa siku tutatoka na ushindi wa kishindo kwa ACT-Wazalendo jimbo la Kigamboni.
Okay.
Ushauri ambao ninaweza kutoa kwa tume ya uchaguzi ni kwamba watende haki. Watende haki kwenye huu mchakato wa uchaguzi. Wagombea waweze kupewa nafasi ya kuweza kurudi na kuweza kuamuliwa maamuzi na wananchi. Swala la tume ya uchaguzi kuwa ndo waamuzi wa mwisho sio swala ambalo litaweza kukubalika. Watende haki, watu wateuliwe, warudi kwa wananchi. Wananchi ndio wawe waamuzi wa mwisho kabisa wa kuamua ni nani ambaye anaweza kuwasimamia na kuwa mbunge wao kwenye majimbo husika. Kwa mimi ushauri wangu ni huo kwamba waweze kutenda haki na sio kwa Kigamboni tu peke yake. Waweze kutenda haki katika maeneo yote ya Tanzania na mwisho wa siku tuweze kujua nani ni nani katika kinyang'anyiro hiki ambacho tunatarajia kumalizika Oktoba 2020.
Okay, nakutakia mafanikio.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.